Tafakari ya safari.
Wasaa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari.
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
Na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Ni kufahamishe tu hata tunapotafakari kufikia sasa, timu nyingine ya Afrika, nchi ya Afrika Algeria bado imenyoroshwa. Argentina wameongeza bao la pili dhidi ya Algeria. Haijakuwa mwanzo mzuri sana kwa bara Afrika. Anyway, tupate tafakari. Wow. So nianze kwa kusema kwamba enyewe uchawi upo. Uchawi upo kabisa, uchawi upo. Unajua sometimes Wakristo husema mimi siamini kuna uchawi. Makosa. Nasema si mambo na kuamini. Uchawi upo. Mimi siamini niko na uchawi, mimi siamini kuna uchawi. Kuna uchawi bwana. Nguvu za giza ziko. Nguvu za giza zinafanya mambo. Hata tunavyoongea sasa hivi, nguvu za giza kuna pali zina pull strings hapa pale hapa kule. Nguvu za giza zipo. Wacha kusema mimi siamini na mambo na uchawi. Uchawi upo. Na kutokea hata utotoni kulikuwa na mpaka sijui kama siku hizi bado iko, kuna ugonjwa ambao unaitwa ebihoho. Ebiho, ni bihoho ama ebihoho. Yaani huu ni ugonjwa ambao mtu anakuangalia tu kwa macho hivi, anakuangalia tu lakini anarusha vitu kwako, anarusha vitu kwako. Alafu pengine kama ni kwa kichwa, pengine damu zinaanza kushikana, zinaanza sijui mambo kama hayo yani. Kama ni kwa tumbo unapata mtu ametoa blood clots ambazo zimeshikana, zina umbo la kitu fulani. Okay, inaweza kuwa na umbo la mnyama, inaweza kuwa na umbo la kitu ambacho kiko tu hakipaswi kuwa tumboni, lakini kinakuwa na umbo cha namna fulani. Na inasemekana kwamba huwa haitaki hospitali. Huo ugonjwa hautaki hospitali. Ni ugonjwa wa kutupiwa kwa macho. Mtu anakuangalia tu hivi na anatupa. So tulikuwa tunaambiwa zamani kwenda mashinani, kuna mimea fulani, kuna sehemu fulani, sijui kama ni blackjack, wakati haijafunguka sana, unaichukua na unaweka hapa nyuma ya sikio. Unaweka nyuma ya sikio kwamba mtu akikuangalia huo ugonjwa hautakudhuru kwa njia yote wala hautakufikia. Na wengine tulikuwa tunaamini kwamba ukiwa na mafuta ya nguruwe, ukiwa na mafuta ya nguruwe hakuna chochote cha nguvu za giza ambazo kitakudhuru vile. Mafuta ya nguruwe, my friend. Na watu wameamini, watu wamechukua mafuta ya nguruwe wanapaka hapa, wanapaka hapa, unapata mtoto amepakwa mafuta ya nguruwe sijui hapa pale. Kwa nini? Kwa sababu wanakabiliana na nguvu za giza, nguvu za kichawi. Kwa hivyo uchawi upo, si eti haupo. Na sometimes mnaweza, vile Sylvia amesema, mnaweza kuwa pamoja kwa gari, lakini mmoja wenu hapo anatumika na nguvu za giza, anachangia nguvu za giza, na hivyo mnaweza pata hata ajali inatokea, si kwa sababu ni nguvu ambayo imetoka nje, lakini ni mmoja wetu hapa ambao amekuwa akijaribu kuvuruga hapa ama pale. Kwa ufupi, najaribu kusema kwamba nguvu za giza zipo na nguvu za giza zinafanya kazi. Usiwahi sema ati oh, haziko, mimi siamini. Si mambo na wewe kuamini. Nguvu za giza zipo na nguvu za giza zinafanya kazi. Okay? Na hazifanyi kazi tu kwa visa vya ajali ama magonjwa, hata katika uongozi, hata katika hali ya maisha ya watu, hata katika kufilisisha. Nguvu za giza zipo na zinafanya kazi. Kumradhi. Ama ni nguvu za giza zinatatiza nisipeane injili, eh? Lakini nguvu za giza zipo, na itakuwa makosa wewe na mimi ambao tumeokolewa na sisi kutokubali.
Nguvu za Mungu kufanya kazi ndani mwetu. Itakuwa makosa, itakuwa makosa. Maajenti wa shetani wanafanya kazi, maajenti wa shetani wanaingia kwa gari, wanasababisha ajali, wanasimama barabarani, wanasababisha ajali, wanafanya wengine wanakuwa wagonjwa. Itakuwa makosa. Yani maajenti wa shetani wanawajibika, lakini sisi tumelaza damu. Hizo nguvu huwa zinayeyuka, zinalemewa, zinaisha wakati mimi na wewe tunachukua usukani, tunakuwa aware na tunakubali kutumika na Mwenyezi Mungu. Manake Mwenyezi Mungu atahifadhi. Okay? Mwenyezi Mungu atahifadhi. Lakini nguvu za giza palipo pale, basi hali inakuwa tata na hali inakuwa tete. So maajenti wa shetani hawezi kuwa wako busy wanafanya kazi, kama ni damu wanatafuta, kama ni kufilisisha, kama ni magonjwa, kama ni kuua, kuangamiza, na sisi maajenti wa Kristo tukose kuwajibika, itakuwa ni makosa. Matendo ya Mitume 8. Okay? Kuanzia pale 9. Basi kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Simoni ambaye alikuwa amekwisha fanya uchawi wake katika mji huo kwa muda na kuwashangaza watu wa Samaria, akijiona kuwa yeye ni mtu maarufu. Alikuwa maarufu kwa kutokana na nguvu za giza ambazo alikuwa anazitumia kufanya uchawi, na watu walimjua na watu walishangazwa na kazi zake. Basi watu wote wadogo kwa wakubwa walimsikiliza kwa makini wakisema, Simoni ndiye nguvu ya kimungu inayoitwa nguvu kubwa, nguvu kubwa. Walivutiwa sana naye kwa vile alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake kwa muda mrefu. Lakini walipouamini ujumbe wa Filipo juu ya habari njema ya ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, walibatizwa wanawake kwa wanaume. Hata Simoni aliamini, huyo huyo ambaye alikuwa na nguvu za giza, Simoni aliamini, na baada ya kubatizwa alikuwa akiandamana na Filipo, akastaajabu maajabu na miujiza iliyokuwa inafanyika. Kunaweza kuwa na kazi za giza ambazo zimekuwa zikitangulia, ambazo zimekuwa zikifanya kazi, lakini mimi na wewe tukichukua usukani, hizo nguvu za giza haziwezi kutuzidi, haziwezi kutushinda. Okay? Endapo kuna ajenti wa shetani kwa matatu fulani, na wewe mtoto wa Mungu uingie kwa hiyo matatu, huyo ajenti wa giza atatatizika sana, atatatizika sana. Kwa nini? Kwa sababu hawezani na nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako, atatatizika sana. Kwa hivyo lazima mimi na wewe tuwajibike kama wana wa Mungu. Mimi na wewe tupeleke injili mahali ambapo injili inapaswa kuwa. Kazi ya giza inaweza kuwa imeendelea kwa muda fulani, lakini wewe ukiamua kuingia pale utabadilisha ile hali, utabadilisha mahali pale, yale mandhari utabadilisha, kwa sababu uko pale, umebeba Mungu ndani yako, unaeneza neno, una neno ndani yako, hali itabadilika. Hali haitabadilika kama tutazembea na hatutawajibika. So giza ilikuwa imetanda katika eneo lile, na watu walikuwa wamempenda Simoni na kujua nguvu zake, mpaka pale kina Filipo walienda pale na kuhubiri injili pale, mpaka Simoni mwenyewe akaokoka, akaanza kuwafuata kina Filipo na kutembea pamoja nao. Ni kazi ambayo ni nguvu ambazo zimekuwa kazini kwa muda fulani, na ndio nikwambie hivi na kukumbusha kwamba hata wakati Musa alikuwa ametumwa kwenda Misri, akifika pale Misri kuna wachawi ambao walikuwa wameitwa pale Misri, okay, kiasi kwamba wao pia wangeweza kubadilisha fimbo yao ikawa nyoka, lakini kuna fimbo ambayo Musa aliweka chini na ilimeza majoka hayo yote ambayo yalikuwa ya kichawi katika ufalme kule Misri. Fimbo ya Musa ilimeza yote. So si eti kwamba hakukuwa na miujiza ama nguvu za giza pale. Kulikuwa na nguvu za giza ambazo zilisababisha fimbo zikawa nyoka, lakini kwa sababu kuna fimbo ya Mungu, kwa sababu kuna fimbo inayotumika na mtumishi wa Mungu, fimbo hiyo ilimeza majoka hayo yote ya wachawi wa Misri.
Najaribu kusema kwamba usio unajiweka katika hali ya kusema mimi siamini uchawi, uchawi upo, lakini wewe simama kidete kama mtoto wa Mungu, okay? Tembea katika njia za Mungu, popote ambapo utaingia utabadilisha hali. Hata kama utapata palikuwa na giza, wewe ukiingia tu hali itabadilika. Tutembee katika utakatifu, tumtumikie Mwenyezi Mungu, tuishi kwa ukweli, okay? Wacha iwe bayana kwamba hakika miili yetu, maisha yetu, roho zetu, nafsi zetu ziko ndani ya Mungu. Popote utakapoingia tu utakuwa kama chumvi, unabadilisha mandhari yale. Kina Filipo alibadilisha mandhari na zile nguvu za giza hata zikapotea. Simoni ambaye alikuwa anatumika hata yeye mwenyewe akamfuata Kristo. It is high time mimi na wewe tujitokeze kama wana wa Mungu, tujitokeze kama watumishi wa Mungu. Popote tutakapoingia, haimaanishi kwamba kila pahali tukienda ni pasafi pakusawa. Kuna pale ambapo tutaenda nguvu za giza ziko pale zinafanya kazi, lakini kwa kuwa sisi tuko pale na aliye ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwenguni, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Hayo majoka yatainama katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za giza zitainama katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa aliye ndani yako ni mkuu. Tujitokeze Wakristo, tuache kuishi maisha ya finje finje. Wakristo, tuache kuishi maisha ya kujificha. Wakristo, wacha ijulikane kwamba umeokoka, na sio kwa kusema tu, lakini kwa matendo, kwa vile moyo wako ulivyo. Yaani tuwe tu genuinely believers, na mahali ambapo tutakanyaga tutabadilisha hali. Amen.